Kuna kitu chaitwa khitma, kusoma Qur'ani kwa ajili ya kuwaombea waliokufa. Kwa sababu ya kutokuwa tayari kuheshimu dini, wamekuja watu wakaita bid'a. Sidhani kama kuna mwanachuoni yoyote mkubwa alipata kuita khitma bid'a. Sidhani. Tunachanganya kati ya masailu khilafia na bid'a, ni vitu viwili tofauti. Wakaita watu kunuti bid'a. Kunuti sio bid'a, kunuti ni mas'alatun khilafia, wanachuoni wamekhila. Bid'a kitu kingine. Sikuja kwa hilo, ngekaa kidogo, lakini sikuja kwa hilo. Tunachanganya kati ya bid'a na mas'ala mukhtalafun fi, vitu viwili tofauti, na kanuni za sheria ziko wazi. La yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujmau alayhi. Bwana, madam mlionipa kesho nitasema. Labda tena Mungu achukue tena roho yake, lakini insha Allah. Mabwana, tuiacheni dini ibaki kuwa nini? Piwa dini. La wajibu libaki kuwa wajibu. Alilolisema Mtume wajibu libaki kuwa nini? Alilolisema Mtume kwa mafumu kwamba ni sunna libaki kuwa sunna. Tusivuruge majambo. Lakini huko masahaba wakati uliopita wao walikuwa wanatambua neno sunna kwa maana ipi? Huku ndiko ambako namalizia nasa, ukizingatia muda wa adhana na isha, lakini na imani ni muda pia wa masuali. Ihfadhillaha yahfadhka, ihfadhillaha tajidhu tujahaka. Moja. Lakini la pili, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqu bi'ayunikum min ash-sha'ri kunna na'udduha min al-mubiqat. Hadithi hizi tuzishike vizuri, tusicheze na dini. Ukiamua maziko yako uyaendeshe pasina kufata dini, basi endesha tu kwa namna unavyotaka, lakini ukitaka umeondokewa ufuate dini, fuata dini, acha mambo mengine ya ovyo ovyo. Tusiende kuchanganya mazoea yetu kwenye dini, tukaharibu maziko yetu, tukaharibu ndoa zetu. Vijana tunaokwenda kuoa, siku ya ile ndoa ni siku adhimu sana katika historia ya maisha yako. Vigeregere, chereko za pigwa mbinguni, lakini sisi tunakwenda kutia vitu vya hovyo kwenye ndoa. Ni kuchezea dini na kumchezea Allah, lakini na kumvunjia heshima Allah subhanahu wa ta'ala. Linalokubalika libaki kuwa nini? La kubalika, na lisilokubalika libaki kuwa halikubaliki. Kama ni masala ya makruhu na mubaha hatugombani, lakini haramu iheshimiwe kwamba hii haramu, hili halimo. Sitaki nielewe tofauti. Yale masala dhaniyatu thubuti yabaki kuwa dhaniyatu thubuti, na qat'iyatu thubuti katika sheria yabaki kuwa qat'iyatu thubuti. Kwa mfano
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.